Mimi Kingwendu naangalia PTV Tanzania.
Ya, bwana mtazamaji, ni kwamba kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana kwa siku hii ya leo ni kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz maarufu kama Baba Lao, jamaa ameamua kuja na muonekano mpya, muonekano wa kipara. Kimeshangaza watu wengi sana. Niko na mzee, ni moja ya mashabiki wakubwa kabisa wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Mzee, kwanza heshima yako.
Nimeipokea kwa mikono miwili.
Diamond Platnumz kutoa nywele na kubaki na kipara, umeifurahia hii?
Nimefurahi hiyo, nimefurahi na azidi kuwa katika msimamo huu.
Nimeona mashabiki wengi sana wa mwanamuziki Diamond Platnumz wamelipuka kidogo mitandaoni. Wengine wanampongeza Diamond Platnumz kwamba hongera sana kwa muonekano mpya wa kuja na uwaraza upara huu, lakini pia wengine wamemkosoa Diamond Platnumz. Unadhani hao waliyemkosoa Diamond Platnumz kwa kuja na muonekano mpya je, wako sahihi kweli?
Kila mmoja kuna mtazamo wake. Sasa ili kuangalia mfumo, wengi wako wapi, kwa sababu wengi wape kulingana na uhalisia ulivyo, na wachache ni wachache, lakini wanaweza kuwa wachache wao wana jambo zuri kuliko wengi. Lakini je, tuangalie kipi ambacho kinachomata katika hapo.
Kwa sababu ukiangalia watu wengi sana wanakuambia Diamond Platnumz kama unatuchanganya hivi baada ya kuja na muonekano huu wa wanasema muonekano wa kifasheno zaidi.
Hapana, yeye Mondi kama Mondi, mimi nikiwa mshabiki wake moja. Mondi yeye kwanza amefanya hili jambo, kafanya initial akaprove, kisha baadaye ndo akatoa maamuzi haya. Sasa mtu mwingine naye ni muono wake, na yeye Mondi ana muono wake. Sasa hasa inachotakiwa watu kwanza wamuulize yeye kinaga ubaga, alafu yeye atatoa sababu ya kufanya vile, nini mazumuni na lengo lake, na anapiga hatua ile mpaka wapi, na cha msingi hasa ni nini, kwa nini kaamua kujibadilisha katika hali hiyo.
Lakini wengi waga wanasema kwamba mwanamuziki pale ambapo unakuwa haubadilishi mionekano unaonekana kama umeishiwa hivi. Hili mzee lina ukweli ndani yake, yani kutobadilisha mionekano unaonekana kama we huna mtonyo hivi.
Ndiyo manake kinachohitajika si mwanamuziki tu, hata mtu aina yote, hata aidha masomo. Ndio kwa maana kuna O level, kuna high level, kuna university college. Hii ni katika kuchange kutoka eneo fulani kuelekea eneo linalofuata. Sasa hivi ndivyo ilivyo, na hata yeye amefanya hivi kwa sababu yeye ameliona hilo, ndo kwa maana zaidi akalifanya hilo kwa sababu ya muono wake. Lakini muono yuko mara mbili. Muono unaweza kawa wa mafanikio au sio wa mafanikio, lakini yeye kaona vile ili asionekane kama kajisahau kwa upande fulani. Yaani lengo lake kubwa kupiga hatua kusonga mbele.
Watu wanakuambia bwana mwanamuziki Diamond Platnumz
Aliona kwamba kusuka nywele na hivi sasa kuondoa nywele, kwa sababu yeye sababu halisi anazijua yeye, tofauti na mimi. Lakini mimi kwa mtazamo wangu mimi, hicho alichofanya ni kitu sahihi, kwa sababu yeye alifikiria kisha baadaye akaamua.
Bwana mtazamaji, na wewe hapo chini unaweza kudondosha komenti yako. Komenti yako hapo chini ni muhimu sana kwa kile kitu ambacho tunakizungumza hapa kuhusu mwanamuziki Diamond Platnumz kuja na muonekano wa tofauti kidogo. Jamaa ameamua kuondoa nywele zote kichwani kwa sababu jamaa alisuka nywele, lakini sasa hivi tunamuona jamaa kaja na walaza upala kama tulivyozoea siku zote tunaita jamaa ukitoa nywele zote maana yake unakuwa na kipara. Sasa kwamba ni issue kubwa ni kwamba japo mashabiki wengi sana wa mwanamuziki Diamond Platnumz jamaa kama wamelipuka kidogo mtandaoni kwamba bwana Mondi Baba Lao kama unazingua hivi, ni kwamba ni kitu ambacho kidogo watu wanatoa toa povu huko. Labda mzee wangu, una neno lipi sasa la mwanamuziki Diamond Platnumz kuamua kuja na muonekano huu wa upala ama walaza?
Mimi binafsi kwa sababu ya muonekano wake ni jambo ambalo kwanza nampa hongera kuhusu hilo, kwa sababu hakuamua tu, kafanya research. Alipomaliza research yake ndipo akaamua sasa afanye hili kwa mtazamo wake. Na kisa kikubwa sasa, yeye kama yeye aulizwe yeye, kwa yule atakayekuwa karibu yake amuulize, atamfahamisha kwa nini kaamua kufanya changes.
Au sio?
Yeah.
Mi naona kafanya uamuzi sahihi kabisa kwa sababu kaamua kubadilisha kutoka kwenye muonekano aliokuwa nao kusuka nywele na kuja kwenye muonekano mpya wa kunyoa kipara. Kwa hiyo mi naona haina ubaya wote ile.
Haina ubaya.
Haina ubaya wote.
Nimeona mashabiki mtandaoni wamelipuka kidogo kwamba bwana Mondi bwana Baba Lao, we mbona kama unatupeleka gizani hivi na huu muonekano. Hili wewe unalizungumziaje?
Mashabiki waache kukalili. Waache kukalili kitu. Kwa sababu yeye ndo alikuja na muonekano wa kusuka na yeye ndo kaamua kuja na muonekano wa kunyoa kipara.
Kwa hiyo yote maamuzi yake yeye. Mwanzo kama maamuzi yake na maamuzi yake. Kwa hiyo yote ni maamuzi yake. Kwa mashabiki waache kupaniki.
Kuna nimeona comment mbalimbali watu wanakuambia bwana Mondi bwana kama unazingua hivi. Lakini bwana nimeona watu wengine wanakuambia bwana Mondi bwana hongera sana kwa kuja na muonekano wa kifasheno zaidi kwa sababu tumeona hata wasanii wengi sana hata nchi za nje huko wanakuja na muonekano tofauti kama Chris Brown naye kuna kipindi alisuka nywele lakini baadaye akaamua kuzikwangua zote. Kwa hiyo watu wanakuambia bwana Diamond kama Diamond labda anataka kufuata nyayo za wasanii wa mbele. Hii ina ukweli ndani yake.
Kufuata nyayo kuna uwezekano. Kuna uwezekano kwamba Diamond huenda kana anafuata nyayo za wasanii wa nje. Kwa sababu nikwambie kitu, kwa sasa hivi jinsi ilivyo Afrika tuko pembezoni mwa dunia na wenzetu wako kwenye katikati ya dunia. Ina maana Diamond kufuata muonekano wa watu wa nje sio vibaya sana. Sio vibaya sana. Hata kama kafuata sio vibaya. Kwa mimi naona yuko sahihi tu.
Yuko sahihi.
Yuko sahihi kabisa, hajakosea hata kidogo.
Watu wanakuambia bwana yani mwanamuziki kama haubadilishi muonekano wako unabaki na ule ule muonekano wako wa mwanzo, wanaona jamaa kama mtonyo umeishiwa hivi, au sio?
Ya, yani hata kibiashara kwanza unakuwa uleti mantiki. Ya msanii lazima anabadilika muonekano. Yani lazima abadilishe muonekano kila wakati. Na ndio maana Diamond kaamua hivyo. Tunamwona kipindi anasuka mara anakuwa hivi, mara anabadilisha style na hivi, lakini sasa hivi kaamua kuja na kipara. Na mimi na imani hiki kipara hiki kitamuingizia pesa nyingi sana.
Kinamuingizia pesa nyingi sana.
Yaani kitamuingizia pesa nyingi sana kwa sababu Diamond kila kitu kwake lazima kiwe kina maana kubwa. Kwa hiyo hiki kipara kina maana kubwa sana. Tusubirie soon, lazima tutaanza kuona jambo.
Lakini jamaa wanakuambia bwana labda ile ambaye lengo lake ni kwamba anatafuta kutrend mjini. Hii ina ukweli ndani yake.
Diamond kutrend kaida yake tu. Yaani Diamond kutrend kaida yake tu kwa sababu ni mtu ambaye ni mtu mkubwa. Hivi Tanzania kuna mtu mwenye followers kushinda Diamond? Yupo?
Na bila shaka atakuwa hayupo.
Hakuna, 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 hakuna kabisa. Sio Tanzania ndio, hata Afrika Mashariki. Hakuna mtu mwenye followers wengi zaidi ya Diamond. Kwa hiyo jambo lote ambalo atakalofanya lazima liwe kubwa.
Au sio? Wewe hata hiki kitu ambacho Diamond ameamua kunyoa kipara ni kwamba ni jambo kubwa kwa upande wake ama na kwa mashabiki wote kwa jumla.
Ya mwenyewe unaona jinsi ilivyo. Yaani kufanya hivi tayari tukio lishakuwa kubwa mpaka wewe mwenyewe mwandishi unakuja mimi kunioji. Si tukio kubwa hili?
Au sio?
Lingekuwa dogo usingekuja mimi kunioji.
Bwana, labda una neno lipi kwa mwanamuziki Diamond Platnumz kwa kitendo cha kuja na muonekano wa tofauti wa kipara hiki?
Mimi naambia Diamond apige kazi, aache maneno ya kusikiza maneno ya watu, agonge kazi, mradi maisha yaende. Kwanza mimi mwenyewe namkubali, ni shabiki yangu namba moja.
Bwana, shukrani sana mtazamaji, kama nilivyokuambia tangia mwanzo ni kwamba tunazungumzia muonekano mpya wa mwanamuziki Diamond Platnumz alimaarufu kama Baba Lao. Jamaa bwana ameamua kuja na muonekano wa kifasheno zaidi, upara kama hivi wa jamaa wanakwambiaga walaza au sio? Ni kwamba mtazamaji, hapo chini unaweza kudondosha comment yako ili mambo yaweze kwenda sawa. Kama Mondi kazingua, andika Mondi bwana umezingua hivi na tuchanganya mashabiki zako, au sio? Ni kitu ambacho bwana ni kwamba mambo ni mengi sana, lakini anyway.
Mimi Kingwendu naangalia PTV Tanzania.